Lukokoda wilayani Tandahimba mkoani Mtwara wamelalamikia bei ya ndogo ya zao la korosho, hali ambayo inakwamisha maendeleo yao kiuchumi. Taarifa kamili na Mohamed Mwaya kutoka Mtwara.
Wakazi hao wamesema licha ya kutumia gharama nyingi kwenye uzalishaji wa korosho, wamekuwa wakipata bei ndogo ya zao hilo, hali inayosababisha waendelee kuwa maskini.
Kwa awamu hii inayekuja, tafadhali tafadhali watukumbuke huku kusini wakulima, kilio chetu kuhusu zao hili la korosho. Hili zao kwanza, gharama za pembejeo ni ghali mno.
Tupo kwenye myumbisho kweli sisi wananchi. Huwa leo wanatangaza bei, kesho inarudishwa bei, waliotangaza tunarudishwa nyuma.
Korosho yani ukipeleka nje kule inauzwa dola 3,000, lakini Tanzania serikali wananunua shilingi 600, wanatangaza 1,200, lakini serikali inavyofanya hawafanyi haki.
Wakati wakulima wakilalamikia hilo, mgombea ubunge wa jimbo hilo kupitia CUF kwa mwamvuli wa Ukawa, Ahmad Katani, amesema atahakikisha kilio cha wananchi hao kinapatiwa majibu na kwamba itakuwa mwisho wa wakulima kuuza korosho zao bei ya chini.
Kama utasikia tarehe 26 Katani, mbunge wa jimbo la Tandahimba, msimu wa korosho 2016-17 bei dira ya korosho lazima ianze shilingi 3,000. Iweje korosho ya Lukokoda ambayo mkulima akienda shamba kulimia mikorosho ni lazima alipe heka moja 50,000 mpaka 60,000? Mkulima akienda kupuliza korosho lita moja ya Gotrod asipokuwa na 18,000 hawezi kununua. Mkulima akienda kupuliza korosho anahitaji petroli, anahitaji amlipe opereta, lakini hata wakati wa kufagilia mikorosho kama huna pesa huwezi kufagilia mikorosho.
Katika msimu huu wa ununuzi wa korosho, wadau wamekubaliana kuwa bei mwongozo ya zao hilo ni 1,200, bei ambayo imekuwa ikilalamikiwa na wakulima kuwa ni ndogo. Kutoka Mtwara, Mohamed Mwaya, Azam News.